Kama unaifuata akaunti ya Instagram ya Jux, utakuwa umegundua kwamba sasa hivi amekuwa ni mtu wa gym sana na mwili wake umekubali hivyo vyuma ambavyo anavinyanyua. Amepasuka. Japo hivi karibuni Kalisa alikejeli picha moja ambayo inaonyesha ujazo ambao sasa hivi mabega, mikono na kifua cha Jux kilivyo. Inaonekana kwamba si tu kwamba anafanya mazoezi kwa ajili ya kutunisha misuli, bali vile vile anapasha masumbwi, anafanya mazoezi ya masumbwi kama ambavyo ameposti video hii ambayo inamuonesha akifanya mazoezi na trainer kabisa professional wa masumbwi gym, na naona kama jabs zinaruka vizuri sana hapa. Kwa hiyo bila shaka hiki ni kitu ambacho anaelekea kuiva zaidi na anafuata nyayo za wasanii wa hapa Tanzania ambao wamepitia mazoezi kama haya akiwemo Mwana FA. Kwa hiyo alichokifanya, ameweka tu hii video akifanya mazoezi na huyu trainer, halafu kwenye comments akawa ameandika tu kazi kazi, akawa amemtag trainer mwenyewe anaitwa Uchebe Trainer. Comments ndizo zinazofurahisha zaidi. Kuna comments hapa, kwa mfano huyu anasema, we endelea kupiga ngumi tu Marekani, Vanessa anapewa mimba kaka. Alafu huyu anasema Rotimi lazima akupige tu kwa ngumi hizi kweli, hata ningekuwa mimi Rotimi siji bongo. Alafu mwingine anamwambia mwanangu unataka kuwa bouncer, kwa sababu kweli anazidi kupasuka mwili wake, kama nilivyosema vyuma vimekubali. Sawa, self defense. Yeah, kweli unaweza ukakutana na shabiki ambaye labda anakuchukia tu akataka kujaribu, then kama uko vizuri katika kujihami inapendeza sana. Alafu mwingine akamwambia Kalisa jiandae. Huyu anamwambia kaka nakubali hapo Rotimi lazima akae dadeki. Jamaa anaitwa De Gratis anamwambia sponsor lazima amwachie mai wako, usikubali mwamba. Kuna huyu shabiki anamwambia okay, na kutafutia pambano na Kiduku, akimaanisha Twaha Kiduku. Kuna huyu hapa anamkosoa anamwambia miguuni bado bosi, kwamba stamina katika miguu bado haijakaa sawa. Kuna huyu anaitwa Msela Side anasema halafu tunamtaka Kalisa au we Juma Jux unasemaje? Hapo Jux vs Kalisa tunataka na marejesho ya mazoezi mnayopiga yanatija au mbwembwe tu? Na huyu anamwambia kwani Kalisa yeye anasemaje? Halafu mwingine anamwambia msemo huu maarufu mjini sasa hivi, kwani Rotimi mwenyewe anasemaje? Na huyu anamwambia humuwezi Rotimi wewe. Anyways, kwani nani kawaambia kwamba anafanya mazoezi kwa ajili ya kushindana na Rotimi? Lakini unaonaje anavyozirusha ngumi? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Safi, kujiweka fiti. Mimi mwenyewe ninatamani sana kuanza kufanya mazoezi ya masumbwi. Baby Sky anafahamu hilo.
Awe.